Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kutangaza wimbo mpya, kolabu mpya na mwanamuziki kutokea pale nchini Marekani. Huyu si mwingine ni Enisa, anaenda kwa jina la Nisa. Enisa ambaye anatokea pale nchini Marekani, ambapo kwa siku za hivi karibuni tumeona Harmonize kupitia range yake ameweza kuposti video akiwa karibu, akiwa anasikiliza ngoma au kionjo cha wimbo mpya. Hichi kionjo kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Harmonize ametoboa siri kwamba sasa hivi yuko mbioni kutoa kionjo cha wimbo huo mpya. Sasa tunaona peji mbalimbali zimeweza kuposti kitu hiki, na pia nimeweza kuangalia the way jinsi ambavyo Harmonize anazidi kukua siku baada ya siku, kwa sababu tunaona ngoma yake ya Single Again ambaye amefanya na Ruger imeweza kumpatia connection kubwa sana, lakini pia tumeona story nyingi kadha wa kadha ikiwemo ya Rick Ross kuweza kuposti kipindi cha video akiwa anasikiliza wimbo huo wa Harmonize. Sasa yeye mwenyewe alisema kwamba "I am Enisa, let's take over Ibiza and all the party in the world", kwamba anataka afanye kazi na huyu I am Enisa ili aweze ili kuweza kuteka Ibiza na dunia nzima. Maanake dunia nzima itafahamu kabisa kwamba kuna mtu mzima anaitwa Harmonize. Kwa maanake hichi ni kionjo, na kionjo hichi kinaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize anazidi kukua siku baada ya siku, na nikisema kwamba kukua anamaanisha kwamba anataka ku take over the industry, au sio bwana? Lakini tunaona peji mbalimbali za udaku zimeweza kuposti kitu hiki, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Harmonize anajitahidi kuonyesha ni jinsi gani yeye ni mkubwa duniani, au sio bwana? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize anataka kuja kuleta benga nyingine, mziki mzuri, lakini pia hit song nyingine, kwa sababu kwenye album yake ambayo atakuja kuiachia hivi karibuni inaonekana kabisa kwamba kuna nyimbo ambayo ameshirikiana na mrembo huyu. Sasa utaona kuna ngoma amefanya kazi na Baby Shmurda kutoka pale nchini Marekani, I Made It, lakini pia Spice, Miss Bantu. Kwa hiyo katika albamu hii mpya tutaona Harmonize ataweza kushirikiana na wasanii watatu kutokea pale nchini Marekani. Mashabiki wamefurahishwa na kitendo cha Harmonize kuonyesha kwamba kuna ngoma inakuja katika albamu yake mpya. Wewe una maoni gani? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.